Nafungua kanisa accompanied by one boy, kijana mmoja akaniambia askari ndio kule, ndio ule pale mbele analala. Nilipoangalia kule mbele pia nikashangaa, sasa hivi saa 2:30 askari bado unalala? Nikasonga karibu niweze kumtazama, kweli analala. Kaona hali yake sielewi, nikatoka nikaenda nikaita afisa ambaye pia alikuja akaconfirm kwamba mzee halali, ni kama ameenda. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa, na penye alikuwa amelala ni hapo hapo askari wamemtoa. Hakuna chochote kimefanyika kwake, wala jeraha lolote, wala kukongwa mahali popote. Manake alikuwa amepanga malazi yake yale anatembea nayo, na akalala kwa upole, kwa uzuri tu. Hatukuwa na jeraha lolote na hatukuwa na jambo lolote ambalo tunaweza shuku kwamba labda alifanyiwa. Manake vitu zake zote, hata wakati alitoa viatu zimekuwa pale, everything, vitu zake zote. Mzee alikuwa ametoa viatu na akalala, na kulala hivyo ndio akaendanga hivyo.
Nikampata mmoja wetu anaitwa Nyongesa, akaniambia kwamba mzee ako hapo lakini hayuko hali nzuri. Kuja kuangalia nikapata mzee ni kama ametuacha. Mzee huyu amekuwa mzuri, tumekaa naye kwa muda. Mimi niko hapa karibu na mwaka mmoja na nimekaa naye vizuri. Amekuwa kwa sababu ya uzee, kwa sababu ni mzee wa umri ya miaka 68, amekuwa akicomplain mambo ya kuumwa na mwili na kadhalika, na mara nyingi huwa ametumia tu painkillers na hajakuwa mgonjwa kiasi cha kwenda kulazwa. Na mara nyingi huwa naongea na yeye, na mara nyingi saa zingine unamwambia, "Si uombe ruhusa, tukupe ruhusa uende ukae nyumbani kidogo." Anasema, "Hapana, sijazidiwa kiasi hicho." Na kwa hivyo amekuwa hivyo mtu wa kujikaza mpaka asubuhi ya leo ndio tumempatana naye akiwa ametuaga. Kwa siwezi kujua, lakini amekaa muda mrefu, kwa sababu hata mimi nikiingia mwezi wa 5 mwaka jana nilimpata hapa.